Sasa basi, mnamwona huyu msichana ni mfanyakazi wa ndani huko Saudi Arabia, na ameshare kwenye peji yake ya TikTok akisema kwamba hii sio siri tena, I am tired, niko na 4 years kwa hii nyumba na hii ndiyo kazi nafanya. Baada ya Waiguru wangu kupata ajali, madaktari wakamwambia hana uwezo wa kupata mtoto tena. So wakaelewana na Waititu, mimi ndio nitawazalia. And I have two kids now na niko na ball ingine. Although salary iko poa but nimechoka. Nashindwa kuelewa kama ni kweli au si kweli. Na kwa nini aseme ni siri? Kwa sababu kama bosi na mke wake wanajua hii kitu na yeye ndio amefanya maamuzi ya kuamua kuzaa. Na kama aliamua kuzaa, nadhani anaweza hata kuamua kuongea na bosi zake kuwaeleza kwamba saizi nimechoka, nikizaa huyu mtoto nirudishe kwetu kama ni kweli. Lakini tu kuposti tu kwamba ameamua kutoa hii siri haisaidii. Watu watataka kujua anataka msaada gani. Hapo ndipo napata mashaka. Kama kweli amechoka, labda anahitaji msaada kwenye mitandao, lazima aongee kwamba nahitaji mnisaidie moja mbili tatu, lakini kuongea tu hivi sawa sawa kama anatafuta kiki. Anyway, tutakuja kujua huko mbele kama ni kweli au si kweli. Na hii video yake imepata views 200 na zaidi. Kwa hiyo kama kweli anataka kiki basi ameipata, maana watu wengi sana wameitazama. Na nimepitia pia baadhi ya comments, nitawasomea msikie watu wameongea nini. Kuna waliompongeza, kuna wanao doubt kama hivyo. Huyu anasema hii movie inaitwa Taking Over Waiguru's Things. Na mwingine anasema my question is why did you agree before making an agreement? Think more than 5 times. Ungesema pia wewe huko ni shida. Huyu anasema since ni watu wazuri na wako na heshima, sioni ubaya. Saa ubaya ni unalipwa, so ni kazi si kusaidia aki mimi ufili wenye hawana watoi. I just love this. Mwingine please title of the movie. Mwingine good job. Huyu anasema bora pesa kazi ngumu ni kulea uzuri, mixer ya black na white are very beautiful, please kindly tuonyeshe watoto. Mwingine anasema so funny though. Mwingine you are lucky, mtoto moja ni 50 bilioni, remember that. Mwingine anasema wow, I feel for you dear. Mwingine anauliza swali langu pia, does she mean she is more beautiful than the cousins of the Waititu? Nyinyi watu na content na nyinyi mtakuwa mnapitia majanga tu. Mwingine anasema kani mimi natorokea police station. Mwingine kwani huko hakuna wanawake Waititu anaweza oa second wife. Mwingine wewe polisi watakutafuta, mitandao si ya kuchezea. Mwingine anasema I don't know if I am wrong nikisema hivi, kwani huwa unazaa mimba ikiwa na miezi ngapi? Within 4 years wewe wacha kutujenga. Akamjibu kwani wewe mimba moja huwa unabeba kwa miaka mingapi? Mwingine anasema let me laugh a way that pleases God. Mwingine is this for real? I doubt, just know it's bad to lie. Mwingine anasema it's okay if you are fine with it. In fact ungesema kabla hujapanua miguu but now you have to do so. Mwingine anasema this is a joke, I don't believe you. Akamjibu mbona nidanganye sasa. Mwingine akaulize sasa ukirudi home utawaachia watoi? Mwingine anasema it's a joke, Kadama hawezi sema hivi cause anajua tutamkejeli. Mwingine anasema tutafika mbinguni tumechoka sana. Mwingine mbinguni naenda sicheki mimi. Mwingine just know there is power in the tongue. Hope sio likes unatafuta. Guys, there was a lot of comments. I tried to read some. Kulikuwa na comments nyingi sana, nimejaribu kusoma baadhi tu. Thank you and see you soon.